Tuna somo tunaloendelea nalo, madhara ya kujisahau. Mnakumbuka wanafunzi wazuri mliokuwepo jana, tulisoma kitabu kile cha Danieli, si mnakumbuka eh? Mlango ule wa 5 mstari kuanzia 22 na kuendelea. Tulifika nafikiri mpaka 26 sijui. Lakini tulisoma habari za Belshaza mwana wa Nebukadreza ambaye alijisahau kama baba yake alivyojisahau. Tulisema jana waliokuwepo, tulisema kusahau vitu ni kitu cha kawaida. Kila mmoja wetu amewahi kufanyaje? Amewahi kusahau. Wengine hata hivi naongea kuna vitu umesahau mahali. Na ukisema umesahau vitu, nilisema jana, hakuna mtu ambaye atakushangaa. Kwa sababu sisi sote, jana niliuliza, labda leo tuko na watu wana memory card kubwa kwenye vichwa vyao. Jana tuliuliza wangapi hamjawahi kusahau? Kumbe hata mliokuja leo na nyie mmewahi. Kwa sababu ukisema hujawahi, tulisema jana, wewe ndio utakuwa msahaulifu mkubwa, kwa sababu utakuwa umesahau kwamba umewahi kusahau. Kwa hiyo tulisema kusahau vitu ni kitu cha kawaida. Hakuna mtu anayekushangaa. Na ukiona mtu amepaniki kwa sababu ya kitu ulichosahau, kuna fuse zitakuwa zimeungua kwenye kichwa chake. Kwa sababu mwanadamu kusahau ni kitu cha kawaida. Amen. Hatusemi Mungu anasahau, ila na yeye amesema mnikumbushe. Lakini yeye hawezi kusahau. Kwa sababu Mungu hana leo, hana jana, hana kesho. Wakati wote yupo na mahali popote. Tofauti yetu na Mungu, yeye hana. Sisi saizi tuko hapa Nakuru, tunaulizia mambo ya Nairobi. Yeye haulizii mambo ya Nairobi. Ndio maana Mungu hana kule wala pale wala nini, maana popote yeye yupo. Lakini sisi kama wanadamu, kusahau vitu ni kitu cha kawaida. Kusahau vitu, yani tumesahau. Kuna watu mpaka mimi kuna kipindi nikasema sitamiliki tena simu ya bei kubwa, sitaki pressure. Kwa sababu nilikuwa nanunua simu kubwa, alafu nakuta umeisahau mahali na watu wakakusaidia kuichukua, alafu wakasahau kukurudishia. Sasa na inakuwa pressure, yani una kitu cha gharama. Na hii siku moja nilienda Zambia, nikakutana na mtumishi mmoja anaitwa Papi, yuko kule Zambia. Akaniambia, mchungaji, hii simu haifanani na wewe. Nikasema tatizo langu huwa nanunuaga za gharama lakini nasahau. Kwa hiyo zinapotea kwa sababu mizunguko ni mingi. Akasema pamoja na hiyo, akalazimika kuninunulia simu ya macho matatu ambayo kwa pesa ya Kenya 100,000 simu. Kwa hiyo natembea na uwanja wa title deed kabisa, alafu unakuwa nao kwa mkono wako. Si ni pressure hii? Nikamwambia nakushukuru, ila umenipa pressure. Kwa sababu kila wakati naiangalia ipo, ipo. Kwa sababu simu ya 100,000 lazima ikupe pressure. Mnajua nyie mnaomiliki simu kubwa inavyokutesa. Lakini wale ambao wana kasimu ka 10,000, 20,000 hana pressure sana. Kwa sababu hata kisahau kwa matatu wanamwambia, hey, kuna mzigo wako hapa. Amen. Kwa hiyo kusahau vitu ni kitu cha kawaida. Lakini unapofika mahali pa kujisahau mwenyewe, yani wewe mwenyewe unajisahau, hilo ndio tatizo. Hii hapo ndio unatupa mashaka. Ukisahau vitu tumesema sawa, lakini unaanzaje kujisahau mwenyewe kwamba wewe ni nani, kwamba uko chini ya nani, kwamba unasubmit kwa nani? Yaani unashindwa kujitambua kwamba wewe ni nani. Hiyo ni shida. Ndio maana tunapofundisha mambo ya familia, na mama Apostle anafundisha masomo haya, tunasema moja ya kitu ambacho familia zinateseka, wanateseka kukaa na watu waliojisahau kwamba wao ni nani. Wewe fikiria, baba mwenye nyumba kabisa anasahau kwamba yeye ni nani.
Anasahau familia inamtegemeaje. Anasahau kwamba jamii inayomzunguka inamtegemeaje. Alafu anaishi maisha kama yuko bachelor. Unajua wako watu ambao pamoja na kwamba ameoa ila akili yake imekaa kibachela. Wangapi kabla ya kuoa ulikuwa unachoma nyama kwenye vibanda kwa wachoma nyama? Mnajikausha kama hamuli nyama ya kuchoma. Wangapi wanakulaga nyama ya kuchoma? Unaichoma nyumbani au kuna mahali unaenda kuchoma? Kuna mahali unaenda kuchoma, si ndio? Na kama kuna mahali unaenda kuchoma, kwa wewe uliye na familia tayari, unaenda na nani? Hivi umewahi kuona baba mwenye familia kabisa aliyejisahau anaenda kuchoma nyama peke yake? Mchoma nyama namuuliza, kwani nyumbani mama hayupo? Anasema yupo, amepika maharage. Yupo, amepika mboga za majani, amepika huku kuna mboga fulani wanaita nini? Kuna sukuma, kuna ile nyingine kalikali kidogo. Managu. Hata leo pale hotelini walikuwa wananiuliza, Pastor, tukuandalie managu, uifahamu managu. Nikasema sisi kwetu hiyo tunaita mnafu na mboga chungu chungu. Nikasema hey, hiyo hapana, niandalie kitu kingine tu. Kwa hiyo yani ameacha nyumbani managu, yeye anaenda peke yake kuchoma nyama nyumba ya 5 kutoka nyumbani kwake. Amemwacha mama na kula mnagu, alafu yeye anaenda kuchoma kilo nzima ya nyama ya mbuzi. Na anaenda yani kwa kujidai kwamba yeye katika wanaume walioko hapa Nakuru wanaojitambua ni yeye, kumbe kichwa chake hovyo. Kwa sababu unasemaje unaenda kuchoma nyama choma, unamwacha mke wako nyumbani? Unajua unachotupa tafasiri kwamba ulioa mama ni sungura. Mnamfahamu sungura? Ulioa mama sungura wa kula majani, wewe ni fisi mla nyama. Hivi anayetakiwa kufanya replacement, kuondoa munagu na kuleta nyama ni nani? Si ni wewe? Kama umechoka na munagu, kusanya watoto wako wote, weka kwa tukutuku, wapeleke mkachome hiyo nyama ili wote mule. Mwanaume mzima unaenda peke yako kuchoma nyama, alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Hututendei haki. Ndio maana tunawaambiaga watu wali vichaa waliolazwa mkule kwenye hospital ni wachache. Ni kwa sababu hatujapima. Kuna wanaume tungewapitisha kwenye laboratory. Yaani wengine hata hatukufaa kuwa nao hapa. Walitakiwa wamefungwa minyororo, wako kule wanatibiwa, akili zikae sawa. Ndio maana ninawaambiaga wachungaji, watumishi wa Mungu, tunapotaka kufunga ndoa za vijana, nilitoa mapendekezo ingawa yalikataliwa. Nikasema, Bishop, mnapotaka kufunga ndoa, mnaposema vijana wakapime, wakapime nini? Ukimwi. Hasa ukimwi ni magonjwa ya pili yaliyosababishwa na magonjwa ya kwanza. Kwa hiyo ilitakiwa kabla ya kupima ukimwi waende kwanza wapimwe akili. Na haya sio maneno yangu. Si kuna mtu ameandika kwenye Biblia anasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu. Kwani alisema kwa kiroho? Alisema kwa mabavu? Kaa nao kwa nini? Sasa kama hazimo, huyo mama takaa na wewe kwa nini sasa? Ndio maana nikatoa mapendekezo, kabla vijana hawajafunganishwa ndoa wakapime kwanza akili ziko sawa. Tukupe mtoto wa watu ukakae naye, huyo mtoto atakaa na mtu sahihi? Sasa nyewe mnapima ukimwi, kwani hata kama umo ulisababishwa na nini? Si ubovu wa akili. Kwa hiyo itakiwa apimwe kama akili ziko sawa ndio apewe mtoto wa watu. Sasa ona, sasa mnawapa watu akili haziko sawa, anamwacha mke anakula mnaku, yeye anaenda kuchoma nyama ya mbuzi peke yake. Tena wakati mwingine anakuwa mjinga aliyepitiliza, anakusanya Wanaume wenzake, twende nikawachomee nyama. Watoto wake wanakula mnafu mpaka matumbo yanasema ui, hivi Mungu, yani hukuona mahali popote sisi tutokee paka tutokee kwa baba huyu ambaye akili network haifanyi kazi kweli Mungu? Yani kuna wakati watoto wanasema baba, yani tungekuwa tunachagua tusingechagua huyu. Unafikiri tungewarudisha watoto wako tumboni alafu tuwaulize wajaze fomu kwamba mungetamani mtokee kwa baba yupi? Una uhakika wangekujaza wewe kweli au wangejaza mtu mwingine kabisa? Amen. Unajua kuna wakati unawahendo watoto paka wanasema Mungu uliyetufanya tutokee kwa baba huyu ubarikiwe. Lakini kuna wakati watoto wanajiuliza, sisi Mungu tulikosea wapi paka huyu ndio akawa baba yetu? Kwa sababu nawakuta watoto wako na baba akili mbovu. Umewahi kuwaona watoto wanakaa kwa bedi moja, wako sita, wako watano kwa bedi moja, kitanda kimoja, wamepangana hapo, utafikiri paketi za sukari, halafu wanalala blanketi hili. Watoto, mama ndo anageuka refari wa kuamua kesi usiku, maana kila wakati mama amevuta, hey, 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 we usivute, usivute. Yaani wanagombania blanketi moja, lakini mwangalie baba yao, kijana mbichi. Ukimuona barabarani yuko smart, paka inzi wanashindwa kutua kwenye nguo zake. Lakini kumbe kichwani hajitambui, amejisahau yeye ni nani katika hiyo familia. Unajua wakati unaweza ukajidanganya ukasema, mchungaji usiniingilie, mimi pesa natafuta mimi na, lakini kila unachokifanya wako watu wanakuombea. Wako watoto wanasema baba ameenda kazi, Mungu msaidie. Ni vile usikii maombi yao. Dua ya watoto hawatamki kama maombi, lakini kuna ile dua ya kutoka ndani kwamba Mungu msaidie baba yetu, msaidie nini. Ndio maana ukitoka kazini wanaposema pole na kazi, ongera na kazi, baba amerudi, wanakuwao, kuna message wanaisendi kwako kwamba kazi uliyoifanya sio ya kwako peke yako, na sisi tunahusika. Unafikiri wanashika magoti yako ya nani? Unafikiri wanakuwao, wanakuhagi kwa sababu gani? Paka wengine tutoto tunakuja baba mwa, baba mwa. Wana send message kwamba kazi unayoifanya sio kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili yetu pia. Kwa hiyo ile salary sio yako mwenyewe, na sisi tunahusika. Na wewe huko unasema uongo na hangaika kwa ajili ya watoto, lakini salary ikija unahangaika kwa ajili yako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unachoma nyama, wewe mwenyewe unavaa suti za gharama, vitoto vinavalishwa nguo, utafikiri yale masanamu ya kufukuzia ndege kwenye michere. Bishop ananiambia nipunguze kidogo. Lakini Bishop, hao vijana wako hawa wakiendelea kusikiliza maneno yenu ya hekima, hawaponi hawa. Wacha nishushe nyundo, wacha nishushe nyundo ziende sawa sawa. Hata tukiondoka hapa tunataka tuache alama kwenye kichwa chako, ili hata ukichoma nyama ujiulize swali, familia yangu iko wapi? Kwa hiyo mimi ndio wale Mgogo waliosema tunapaswa kulazwa hospital. Ukishakumbuka hivyo unamwambia mchoma nyama, nitafutie foil. Funga, funga, funga. Unamwambia kwani hutakula hapa? Funga. Nimesema funga. Hayakuhusu. Funga. Kata na nyingine, ongeza kilo moja, choma. Ufunge pamoja na hii. Kwa hiyo leta maji niwe na zuga zuga kidogo wakati nasubiria. Funga. Ndio baadaye inapigwa simu, mama umeandaa mboga? Ndo nachambua mna.
Mnagu achana nao. We songa sima. Sasa nani mboga? Nimesema achana nayo. Songa, songa sima hapo. Koroga. Nakuja. Kwa sababu ujumbe huu, na bahati mbaya au nzuri, nilishakwambia maneno ya Mgogo yakitua kwenye kichwa chako, hata kama kichwa chako kina virus, huu ujumbe una antivirus, hautafutika kwenye kichwa chako. Yaani utakuwa unafanya rotation kila wakati, unakujia vyu, una pop to pep. Kwa hiyo ukaona mtu mlikuwa mnachoma wote nyama akabadilika sura, ghafla anaanza kusema sijui, sijui. Ujue tayari message imelia pep. Kujitambua. Yaani usipojifahamu wewe ni nani, ukajisahau, watakaoteseka sio wewe tu, na watu wako wataingia kwenye shida, kwa sababu wanakaa na baba asiyejitambua. Sasa hao ni wa baba. Kutana na mama bibi aliyejisahau, mbona utajuta? Mbona utapata tabu? Mwanaume utachukia na ibada ile ya ndoa, utamchukia mpaka mchungaji. So umewahi kusumbuliwa na bibi mpaka ukakumbuka na ile keki mliokata kwenye ukumbi, kwenye hori, mpaka ukasema ningejua naoa kiumbe huyu, kulikuwa na haja ya keki kweli? Unasema huyu tungekata sima. Unasema huyu yani nisingesumbuka na masuti, nisingesumbuka na nini, yani ningevaa t-shirt na jeans na nani yale mnavaa wakati wa mvua, magambuti. Kuna wanawake ilipaswa uoe ukiwa umevaa magambuti, kwa sababu yani tabu atakazokupea hapo ndani. Ni vile wanaume, Bishop, wanaume hatuwezi kwenda polisi. Unaanzaje? Hebu mniambie baba kama huyu smart hivyo na mabishop wangu hao. Unaenda pale bishop unasema polisi, nimekuja kuandika statement. Nini? My wife. What? Your wife? Yes. Nini? Kwa sababu polisi yani baada ya kuandika statement anakuangalia na kushuka na panda na wewe. Ndio maana wanaume wengi tunakufa na mateso moyoni, hauna mahali pa kuyatoa. Kuna watu wanaenda mpaka kwa pasta, wanaenda kwa mapasta hawa. Pasta, familia uniombee. Mchungaji unamuuliza nikuombee nini? Familia yangu. Ah, familia yako. Kwa ujumla, familia yangu kwa ujumla. Shika hilo la kwa ujumla, alafu anasema usimsahau pia na mke wangu. Hiyo ndio main point iliyomleta. Hiyo ndio main point. Hiyo ndio inayomtesa. Lakini atawekaje open? Hawezi. Unajua mwanaume na mwanamke tuko tofauti. Wenzetu wanawake wamejaliwa mambo yake yote ana expose. Yaani anayaweka open. Mwanamke ukimtendea jambo lolote baya, hataki kuumia mwenyewe, atatafuta watu wa kuumia nao. Anawashirikisha watu wa kuumia nao, atawapigia mpaka nyumbani kwao. Mnaendeleaje? Yani mtuombee tu. Yani majaribu nayopitia ni Mungu anayejua. Atamwanika mume wake mpaka watu waseme jamani, jamani, anasema umeona, umeona. Amepata watu wa kumsaidia kushangaa. Ndio maana mwanamke mnaweza kusafiri naye kwa basi, mkakutana kwa stage, humjui hakujui, mkakaa city hapo, ukakosea kumuongeresha, ukasema funga bed, funga mkanda, hilo kwake ni kosa kubwa. Atakwambia oh, yeah, kweli, maana nina safari ndefu na naenda Nairobi kule. Anaanza kukusimulia kinachompeleka.
Naenda Nairobi, kuna shida ina dadada, kuna hiki na kakakaka. Yani imagine kwa kweli. Yani iko kakakaka, yani hata kusimulia kila kitu. Unamfahamu hata alivyokutana na mume wake, atajieleza kila kitu. Wenzetu wanapenda wanajiweka wazi. Kuna mmoja aliwahi kunipigia simu kwa makosa. Akasema, wewe ni Freddy? Nikasema hapana. Akasema sio Freddy. Kumbe nitakuwa nimekosea, maana namba yake sikuikariri vizuri. Nilikuwa namtafuta Freddy. Huyu Freddy tulikutana naye mahali fulani, akaanza kufunguka. Akasema huyu Freddy tukakutana, alafu tukaongelekeshana, alafu nikajikuta tu tayari unajua tena, yani tukajikuta, kwa hiyo nikajikuta nimebeba mimba ya Freddy. Kwa hiyo baadaye aliposikia nimepata mimba, ameniterekeza, mimi nateseka na mtoto. Sasa hapa mtoto anaumwa, anataka kwenda hospital lakini hela sina, najaribu kutafuta namba yake. Yani Freddy anautesa moyo wangu Freddy. Akaeleza Freddy, Freddy, Freddy. Lakini nimemwambia umekosea. Hebu niambie wewe ndio pastor, unafanyaje? Amejieleza hivi. Kwa inabidi uwe Freddy sasa. Maana katoto kanatakiwa kwenda hospital. Namuuliza, kwani sasa wamesema gharama kiasi gani? Anataja zile pesa za Tanzania. Pesa tasi, mnajua pesa zetu. Ndio maana wakati nahubiri hapa nikitaja 50,000, kuna watu kwenye comment wanasema 50,000, 50,000, wanafikiri nataja za Tanzania. Kumbe za Kenya natamka habari za 800,000 za Tanzania. Unaona? Pesa yenu iko juu kabisa. Kwa nikamwambia unafikiria kama shilingi ngapi? Akaniambia kama shilingi 10,000 na kitu hivi za Kenya. Nikasema okay, sawa. Hii simu yako inapokea pesa? Ndio baba, ndio inapokea. Kwa hiyo ikabidi niingie majukumu, maana mwanaume mwenzangu Freddy ameingia mitini. Ameterekeza mama na mtoto. Namba zinatafutwa mpaka zinakosewa. Kwa hiyo nikamtumia hiyo hela, akashukuru sana. Lakini tangu siku ile alipojua mimi ni mchungaji Mgogo, ndio nimekuwa Freddy wake. Kwa kila wakati mchungaji, mnaendeleaje? Salama. Wewe na mtoto? Yaani mtoto sema tu basi, yani kuna shida 1 2 3 yani, lakini anyway ulinisaidia baba, kwa hiyo siwezi kusema mambo mengine. Sasa mbona umesema tayari? Kwa hiyo wenzetu wanafunguka. Ndio maana vile ulivyo watu wanakujua kuliko unavyofikiri. Yawezekana mke wako amekuanika mapungu. Msimwangalie huyo mke wako uliyekuja naye. Maana wengine, yani wanawake nao wasema sio hawa walioko hapa, yani wale walioko nje. Ndio naomba wanawake mlioko hapa, acha kuanika waume zenu, mkawaambie wale wanawake walioko, maana nyie hapa hamna shida. Wale mliowacha kule, muwaambie waache habari ya kuanika waume zao. Yani mpaka madhaifu yako yote. Nikisema yote mnanielewa, yote in capital letter, yote. Kama hujaelewa muulize jirani yako, yote anamaanisha nini? Kuna wakati unapita njiani unakuta unapishana wa mama wanacheka. Kumbe mke wako aliwaambia huyu hamna kitu. Hii ndio shida yenu wa Kenya. Mnapenda kuongezea mahubiri ambayo mhubiri hajasema. Mwambie jirani yako acha kiherehere, sikiliza mahubiri ya mhubiri. Yaani nyie mnaenda beyond. Who told you? Yaani mwe mnasikiliza ninachosikia. Mimi ndio nimeandika hapa. Mnaniongezea notes. Mnataka Apostle Junior asinialike tena. Baba, urafiki wetu mimi na wewe udumu. Udumu, hayo anayoongezea ni wao. Wewe ni shahidi. Nimesema mimi. Sio nataka kunisingizia mimi hapa. Wasitukosanishe mimi na wewe, ni rafiki yangu.
Eti mama bishop, nimesema hapa. Mwambie baba kwamba mhubiri yuko sawa. Mwambie mhubiri yuko sawa, aendelee kupanga mkutano mwingine mwaka kesho. Haleluya. Kwa hiyo wenzetu ni watu wanajieleza, lakini sio wanaume. Mwanaume mpaka amekushirikisha shida yake, amekaa nayo miaka 7, miaka 6. Na hata hakushirikishi yote, anakuambia in brief. Atakwambia tu niombee tu, maana hawa bibi zetu sometime wanatufrustrate yani, anyway, lakini niombee. Unamuuliza kuna nini? Hamna shida. Hivi Kibaki nani anakuchanganya changanya? Yaani hapo ndo ameeleza kwamba yuko na mateso. Lakini hawezi kusema. Ndio maana kuna mwanaume unakutana naye unamwambia unaendeleaje? Salama. Mama na mama na yuko okay, yuko okay. Lakini yeye anajua huu ni mwezi wa 6. Anajua. Unaona sasa? Unaona watu wako? Yaani shida ya Wakenya ndio iko hapo. Ndio maana nilikwambia ukizaliwa Kenya wewe ni form 6. Yaani elimu nyingine hiyo naongezea tu. Nimesema mwezi huu ni wa 6. Sasa nyinyi mnaenda kwingine. Na maanisha mwezi wa 6 hajapikiwa chai. Sasa mnabisha nyinyi ndio wahubiri sasa. Kwa hiyo kuna tubibi unakaa nako kwa kweli ni shida. Hakajitambui, kamejisahau kwamba ni kamke ka mtu. Umewahi kukutana na mama unatoka kazini, unajua tu nitakuta chakula hotpot kimekaa kinanisubiri. Saa 8 hii itakuwa tayari. Unafika nyumbani unamuuliza my wife, yeah, food. Anasema saa ngapi? Unamuuliza saa 8. Sasa, hey, ati tu. My God. Sasa sijui nipike chakula gani cha fast. Hey. Yaani kutoka asubuhi mpaka saa 8. Hukujua mume yuko kazi. Hukujua atarudi kula lunch. Unamkuta yuko kwenye nyumba za wanacheka kaka. Kaka. Unamwambia watoto mwite mam. Analeta, anakuja anasema, hey, are you back? Yes, I'm back. Okay. Mm-hmm. Tupike chakula gani? Tupike. Wewe ulikuwa hapa nyumbani muda wote unasema tupike na nani? Hai. Unajiuliza, Mungu wangu, huu mzigo mimi naupeleka wapi? Unasema enewe Yesu, nimekuelewa uliposema kila mmoja atabeba msalaba wake. Nilikuwa sijakusoma vizuri Yesu. Nilifikiri unamaanisha msalaba mbao, kumbe msalaba kuna misalaba na miguu miwili. Yesu. Kuna misalaba. Ndio maana wakati mwingine wachungaji wanasema inua shida zako kwa Bwana. Mtu anamwangalia mke alafu anasema ndio huyo Bwana. Ndio huyo nainua shida yangu ndio hii hapa. Yaani kuna watu wamebeba misalaba mizito. Kama mama kamejisahau. Kenya mnasema kabibi. Sisi kwetu tukisema mama manake mzazi. Lakini wakati huo pia tukimaanisha mke. Ukisema bibi manake nyanya. Lakini nye bibi ndio mke, si ndio? Wewe unajiuliza, Mungu imekuwaje mama huyu, huyu bibi huyu? Na tayari maaskofu alishapiga misumari. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe, mpaka kifo kitakapotutenga. Sasa unajiuliza hii misumari. Ndio maana wakati nazungumza na mapastors nikasema kuna wazo bovu nilikuwa nalo kwenye kichwa changu ambalo halifai kabisa. Niliwaza ujinga kwa sauti. Si unajua na wewe unawazaga ujinga. Mwangalie jirani yako huyo, usimuone hivyo. Kuna wakati anawaza ujinga paka yeye mwenyewe anasema, hey, ujinga wangu watu wangeusikia wasingenipa heshima wanayonipa. Mimi niliwazaga ujinga, lakini niliwaza kwa sauti. Niliwaambia mabishop, nikasema mimi nilisema kama ingewezekana mabishop wote wakae watengeneze kanuni, waseme kila marriage kabla ya watu kuoana Uwepo mwaka wa matazamio. Yaani waoane kama miaka mitatu, yani wakakae miaka mitatu. Yaani waje kanisani, pastor aseme mnataka kuishi pamoja? Nenda mkatesti mitambo. Mwende mkaone kama je, mnaweza mkafanya hii ikawa sawa. Wakae miaka mingapi? Mitatu. Alafu wakirudi ndio tuwaulize yale maswali tunauliza, kwamba utakuwa tayari katika shida na raha. Si ameziona shida zake, ameziona raha zake, amemfahamu vizuri, ndo aseme yes I do, ndio nita. Lakini sasa unamuuliza hajui mateso yaka kabibia. Ndio amekutana nako kako ndani ya shera, kamejiremba, kamekuwa karembo kuliko malaika wenyewe. Mpaka jamaa anasema nimepata, kumbe amepatikana. Unafika naye ndo anajiuliza ile maswali. Ndo huyu nilisema yes I do, huyu. Ndio huyu nilisema katika shida na raha, ye wakati shida zake nilikuwa sijazijua. Lakini sasa huwezi kurudisha, ulishakiri mbele ya kanisa na mbele ya mashahidi wengi. Kwa hiyo unavumilia. Sione kuna wababa wanonepi, hawanoni, hawanuka fikiri hawali. Mateso wanaoyapata hata chakula hakiendi mahali. Lakini ni siri. Siri kabisa. Wanateswa. Sasa wewe unafikiri, imagine kama hapa niulize yule ujinga wangu. Wanaume, angekuja Mungu leo aseme wachungaji walisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Aje Mungu aseme natenganisha ndoa zote. Mna uhuru wa kurudiana au katafute mwingine. Kama umekaa karibu na mwanaume mwangalie anavyotabasamu. Yaani natoa tu mfano, lakini anasema oh, ingetokea. Anasema ingetokea huu mzigo ningeuacha huu. Huu mzigo ningesema wakatesti wengine. Unafikiri wale wa kuanzia miaka 50 na kushuka wachache wangerudiana? Wangerudiana wale wa miaka 60 kama hawa mabishop hawa. Hawa wameshafika level wanasubiri kifo tu. Hawana mambo mengine. Si nilikwambia kuna miaka kuanzia 0 mpaka miaka 13 sijui kitu nahitaji kujua. 15 mpaka 45 najua kila kitu, sihitaji msaada. 46 mpaka 59 miaka ya majuto. Yaani ninge, yani wangenileta shuleni sasa ningesoma. Yaani ile pesa nilipata sikutumia vizuri, ningefanya biashara. Nilikuwa napata pesa na honga wanawake, ningeipata sasa. Miaka ya majuto ni miaka ambayo watu kama ana miaka 46 mpaka 59 hapo katikati akifanya kazi serikalini ndio wanakuwa wezi. Kwa sababu anaona miaka inaenda hajafanya kitu. Kwa ananyang'anya ardhi ya serikali, ananyang'anya hiki. Wakisema kachimbe visima na jichimba, yeye anakuwa ndio kisima. Wakisema kasaidia watoto yatima, ndio anakuwa yatima yeye na familia yake. Wakisema sijui kachonge barabara, na chonga tumbo lake. Yaani ni miaka ya majuto. Ndio miaka ambayo kama unamfanya kazi serikalini, wengi, sijasema ni wezi, wanakaribia kuwa. Lakini miaka 60 na kuendelea ni miaka waliokata tamaa. Mazungumzo yao yote, nikifa mnizike wapi, nikifa ile nyumba itakuwa ya nani, nikifa ili kanisa nataka nimwachie nani, nikifa. Yaani anawaza kifo kifo. Ndio age ambayo haitakiwi kupeleka watoto wako wakakulie kwao. Yaani watoto wako usipeleke kwa wazee hao. Peleka hao wakakae wiki, wasalimie babu nini, pate story za zamani, warudi. Kwa sababu hawezi kupata future hapo. Ndio nakuta mtoto anatoka kwa babu yake, kwa nyanya yake, anachokusimulia ni kifo tu.
Anasema babu anasema akifa, babu anasema akifa, eti akifa. Wazee wenzangu wa miaka 60 punga mikono na kuendelea. Amen. Na wale wa 59 mpaka 46 hapo katikati hapo. Yaani hao wako kwenye season ambayo ni ngumu. Wewe angalia mapastors wa miaka 46 mpaka 59 hapa walivyo na vituko. Wanataka hela za chapuchapu, wanataka nini ya chapuchapu, apate magari makubwa chapuchapu, atatumia hata njia ambazo hata roho yake namwambia hii sio biblical way. Hey, sasa nataka kupata hela. Awe tajiri, anamuona apostle ana gari susuti tuzuri, sasa na mimi nikianzisha kanisa. Hajui apostle amehaswa kiasi gani mpaka kufikia hapo. Hata kama mafanikio ya faster. Ndio hawa ambao mpaka nasema ukitaka kuniona hera, ukitaka kufanya hiki hera, nini hera, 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 hera. Hata kutajirika faster. Kwa sababu ni miaka ya majuto. Anaona umri unaenda, anatakiwa kusomesha. Umri unaenda, anatakiwa kujenga. Umri unaenda, anatakiwa kufanya vitu vikubwa na hela hazionekani. Ujanja ujanja. Mapastors wa miaka hiyo 46 mpaka 59. Mikono juu. Nyosha tu, sasa utafanyaje? Unafanyaje huduma? Hakuna ujanja ujanja. Ili upate hela faster, usomeshe faster, ujenge faster, fanye kila kitu faster. Kaa kwenye laini, Mungu atakutetea. Mungu atakuinulia watu watakao support huduma yako. Maana hiyo huduma sio ya kwako, ni huduma ya Mungu. Amen. Hakuna huduma inaenda bila fedha. Hilo tusijidanganye. Lazima mwambie Mungu, niinulie watu. Sitatumia njia za ujanja ujanja, lakini Bwana niinulie watu wa njia halali ili niwe na fedha. Kwa sababu huwezi kukodisha mahali hapa kama huna hela. Tenti hili unaitoa wapi? Kuna Yesu mahali nyie maaskofu aliacha matenti tunaenda kuchukua. Au kuna sakosi ya watumishi? Msiye mkawa ipo Yesu aliacha mnakula peke yenu. Mtuambie. Lazima. Wewe unafikiri mimi nimefika hapa Kenya hivi hivi? Najua hata rafiki yangu alikuwa anasubiria. Pastor Mgogo ataniitisha nauli, ataniitisha tiketi, ataniitisha nini? Akawa anasubiria kwa hamu. Tunakusubiri, namwambia nakuja. Hajasema, hajasema. Tunakusubiri, nakuja, hajasema, hajasema. Mpaka nimefika sasa, amekuja kwa nauli zake, kwa kila chake. Nilimwambia Mungu nipe tu hela angalau kidogo, nisiwe mhubiri msumbufu. Mnasema sawa? Unafikiri ndio nikija sasa ndio utarudisha? Unasikia apostle? Utarudisha gharama zote za kutoka hapa mpaka. Na watu wa kukusaidia ni hawa. Ndio. Mwangalie jirani yako, mwambie tutarudisha tu. Kwa sababu kama hela yangu yote itapotelea huku na kuna sehemu natakiwa kwenda, naendaje? Mtarudisha. Hata mkiniangalia kwa huruma, mtarudisha. Mwangalie jirani yako, mwambie tusichezee huduma za watu. Tutarudisha. Lakini pamoja na hayo, haimaanishi hata sipo nipa shilingi sirudi. Narudi. Niko sawa. Ndio maana nilikuwa najisemea mwenyewe moyoni. Nasema hivi kweli nakaa hoteli nzuri, huyu pastor ndo aje alipe mpaka chakula na mimi nafanya nini? Nikamwambia no, bili ya chakula niache mimi. Nakula afu nitalipa kila kitu. Wewe utalipa room tu. Unaniangalia nini? Natafuta baraka. Yaani siwezi kukuachia baraka zote. Kwa nini kuachia? Unakataa?
Siwezi kukuachia baraka zote. Lazima na mimi nizichote. Muna. Yaani hii bili ya chakula ya kwangu, na mimi nataka nibarikiwe. Na wale vijana wanahudumu pale wanaombea siku ziongezeke. Maana sasa habari ya kurudi nyumbani hawana shida. Wanajua tu baba, tunaondoka. Sasa ndio mnaenda. Unafikiria wanaenda, barikiwe baba. Barikiwe baba. Huwezi kukaa kwenye hoteli watoto wanakuhudumia, wanaleta chakula, wanaleta nini? Unaleta thank you. Thank you. Unafikiria thank you watapandia boda boda. Lazima ujitofautishe na wageni wengine. Wewe ni mtumishi. Yaani ukifika kwa hoteli, wale wahudumu wajue tofauti ya wageni wa kawaida na wageni watumishi. Utumishi ni gharama. Usifikirie ni kusema Bwana asifiwe. Ni gharama. Hapo ndio mmebadilika sura. Kaa tu ndugu yangu, una namna. Mimi ni rafiki yako, hakuna shida. Wala usiwe na pressure na mimi hata kidogo. Pressure yako iwe kwenye kukodisha eneo, kukodisha nini. Mimi kile kitakachobaki tashukuru tu, wala usiwe na hofu. Nimeitwa na Jehova aliye juu, ambaye anayajua mahitaji yangu. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe mtumishi njaa. Unakuwa mzigo kwa watu mpaka kuna jamaa mmoja aliitwa, hey, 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 hey. Mtumishi aliyemuita anaenda kuangalia bili yenyewe ya chakula. Akasema Mungu wangu, alikuwa anakula peke yake. Wanasema anakula peke yake. Maana kuna chai ya room ina kila kitu, hata kio. Asema nitengeneze soup ya mbuzi. Wanasema nyingine iko pale special. Special. Akaacha pale bili. Wahubiri mko hapa. Kama una njaa nyumbani kwako, usiende kumaliza njaa kwa watu. Usianze usumbufu. Ngoja nikwambie ukweli, hata kama utachukia. Hakuna mtu atakaye kuambia ukweli kama huu unaosema hapa. Maana mimi hekima ilishapotea. Ili nikusaidie. Watu hawaweki mikutano kwa sababu wana hela zimekosa kazi. Wanaweka mikutano kwa sababu wana mzigo wa kuifikisha injili kwa watu. Wanaweka huku machozi yanawatiririka. Wanaweka huku wanasema Mungu hatujui kitakachofanyika. Hasa wewe ndio unaenda kupeleka matatizo yako hapo. Wengine ndio mpaka anachagua na hoteli hii sio ya standard yangu. Wakati wewe nyumbani kwako unalala na kuku, mbuzi, panya, nini, alafu unataka ukakae kwenye mahoteli ya nyota 5. Unakaa huku unachagua chagua vyakula, misiri maharage, misiri sukuma, misiri nini, misiri mimi nataka. Kwanza kama tumbo lako halijazoea hivyo vyakula utahalisha. Kula vile ambavyo umevizoea usipate shida. Baba utanisemee nikihubiri bila hekima. Nataka niwasaidie hawa wenye hekima hawa. Kujisahau. Kwa hiyo unaishi na kabibi kanakojisahau, hakajui ni kamuke ka mtu kako hapo. Mateso. Hajui kwamba maisha yanabadilika. Kuna wakati mume anakuwa na hela, kuna wakati anakuwa yeye ana utoto kwenye kichwa chake wakati wote, anahisi mume wake ana hela. Hata mume wake akisema twende shopping, haimaanishi ana kila kitu. Ulizia vitu vya bei bei kidogo, alafu yeye asema hapana, na hii inaweza. Unafika pale unasema hii ya 100,000 ndo inatosha. Unaona mume wako anabadilika sura. Usomi hata body language kwamba hii niliyotaja sio level yake. Unataka mume wako atoke shopping na madeni. Ameshawakopa wachungaji huko kimya kimya. Subiri, kuna mtu nawasiliana naye. Wewe nirushie hela hapa. Nimebanwa.
Kumbe na kamama hakana hekima, hakana busara, hakajali kipato cha mume wake, kanataka na kenyewe kukompete na mke wake. Wewe utafanana na mke wa Junior na wewe hujui Junior ni nani. Angalia level ya mume wako, angalia level ya Junior. Kwa akipiga hizi pamba na tunguo tumenani umewaka leo mami. Kwa hiyo akipiga uto tunguo tunaendana na mume wake. Sisi wengine tusubiri kwanza. Mambo yakikaa sawa, utavaa my wife. Utavaa na wewe kuliko wengine. Utavaa, usiwe na haraka. Ndio maana hata barabarani wameweka speed limit. Kuna sehemu ya 50, kuna sehemu ya 80. Sasa wewe unaenda 120 kwenye 50. Mke wangu, kuna bamsi. Tutafyatua matairi ya gari yetu. Kuna watoto wanasoma, kuna nyumba tumerenti, kuna nini. Angalia wakati mwingine maisha yetu ya future baadaye. Mama mwenye akili hawazi tu wakati wote nguo. Anawaza pia tupate plot ya kujenga. Anawaza watoto wetu wasome. Anawaza tuweke capital mahali na sisi tuwe tunafanya biashara. Anawaza investment. Mama mwenye akili. Ndio maana nisema utajuaje mke wako ni wakufa na kuzikana? Anavyowaza mambo ya mbele. Ukiona mke anawaza, unampa 200,000 za Kenya ambazo ni kama milioni 2 na kitu za Tanzania au milioni 1 na kitu za Tanzania, milioni 2 na kitu. Zote 200,000 ya Kenya amemalizia kope, wigi, nguo, viatu, nini, perfume, Hakuna investment yoyote aliyoifanya ya kitu cha kudumu. Fika mahali sema tu, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, huyu kiumbe sitamuweza. Simama, mnafikiri hii ni nani? Hii ni lunch hour. Simama. Simama. Sasa mnagoma, mnafikiri tunaendelea hapa. Uende ukatafute hela. Amen. Jioni tunaendelea na ile falsafa, filosofi ya dhambi. Nataka uijue. Lakini leo nilikuwa nazungumza habari za kujisahau. Wamama, utaanza kujitambua we ni nani na unaishi na mume wa aina gani. Utapunguza usumbufu. Mmewacha kabisa. Utakaa kama mke wa mtu. Unataka huyo mume wako aishi miaka mingi, si ndio? Kwa mpunguzie pressure. Kwa sababu kwenye kichwa cha mwanamke kuna wazo linalosema mume wake atatangulia kufa. Ndio wamama wote wako hivyo. Anajua wewe utatangulia kufa. Ndio wewe hapo. Ndio maana kuna wakati anakuulizaga maswali, anasema unajua kuna vitu tuviweke sawa mapema. Anasema imagine, nawaza tu lakini sifikiri hivyo. For example, anasema kwa mfano ukifa, hii title deed ya nyumba haijakaa vizuri. Alafu leo ile uwanja wetu mwingine ule nao hatujanani, tuandikishe vizuri. Maana ndugu zako ukifa kwa mfano wataniachia kweli kwa mfano. Haya magari kwa yani mama nataka kila kitu kiwe wazi wazi kwa sababu anaamini wewe ndio utawahi. Ndio maana tukilala ukangorota kidogo, hey. Anahisi kama unakatakata roho hivi. Wakati mwingine usione anakupikia tu vyakula tutamu, tumayai, tu nini, ukasema nanipenda. Anajua tu ukulage mapema, maana wakati wote tutaenda. Twasema asante, twasema, twasema
Asante ewe Mungu wangu,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, Wewe ni Alfa,
Alfa na Omega,
wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni. Hebu mshike jirani yako mahali ulipo. Shika mkono wa jirani yako. Omba kwa ajili yake. Mungu aendelee kumpa hekima, hekima, wisdom ambayo itamfanya ajitambue yeye ni nani, asije akajisahau. Omba kwa ajili yake asijisahau, atambue majukumu yake, atambue familia inamtegemea, atambue kanisa inamtegemea, atambue jamii inamtegemea, atambue watu wa jamii yake wanamtegemea yeye kama mtu wa maana. Asijisahau, ajua anatarajiwa mambo makubwa. Wako watu wanawaza mambo mengi juu yake. Muombe neema ya Mungu iwe juu yake. Roho Mtakatifu naye tubariki, Roho Mtakatifu naye tupenda, Roho Mtakatifu naye bariki watoto wako. Baba, neema yako ituangukie mchana wa leo. Neema yako iwe pamoja nasi. Tusikie mamlaka ya kimbingu yakiwa pamoja nasi. Baba, bariki kila mmoja, bariki kila mmoja, bariki kila mmoja, asikie maisha yake yakibarikiwa, maisha yake yakichenji, maisha yake yakiwa mapya. Sante kwamba Jehova unatupenda. Naombea watoto wako wanaporudi makazini, wanapokwenda kwenye shughuli mbalimbali. Baba, achilia neema wakabarikiwe, achilia baraka wakabarikiwe, achilia uwepo wako ukawe juu ya maisha yao. Wengine wametufuatilia kwa mtandao, wengine ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali, wengine biashara zao zime stuck. Yesu, waguse mahali waliko, huko wanakosikiliza kwenye majumba yao, wengine wako kwenye magari, wengine ofisi zao. Sema nao mahali waliko, waguse mahali waliko, waponye mchana huu, wakaisikie neema ikiwa juu yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Umebarikiwa mchana wa leo. Umebarikiwa kabisa kabisa. Na kesho utakuwepo tena mchana. Mungu akupe neema. Lakini jioni ndio tuko tunafungulia sasa. Tunafungulia koki. Jioni tuambiane falsafa, filosofia nini ya dhambi. Lakini kama alivyosema rafiki yangu, tumesema huu mkutano ni gharama. Amen. Mkutano huu ni nini? Ni gharama. Wewe unayetuangalia kwa mtandao, wewe ulio kwa mahali hapa, hebu jiconnect pamoja na mtumishi wa Mungu. Sikia moyoni mwako kwamba usapoti kitu cha namna hii. Kwa sababu hizi baraka tunazoachilia hapa, na wewe uwe sehemu ya hizo baraka. Kwa sababu kama alivyosema ukweli rafiki yangu pale, hii tenti hakutuachia Yesu. Ili eneo ni la mtu. Amestopisha biashara zake ili kupisha injili ya Kristo ihubiriwe mahali hapa, ili na wengine wakija kuomba kwake asiwe mzito, angalau na sisi basi tumtie moyo huyo mtu. Lakini pastor, apostle peke yake hawezi, lazima tumsupport. Unajua maono ni ya mtu mmoja, lakini wanaosupport maono lazima wawe wengi. Hawezi kufanikisha peke yake. Kwa hiyo jioni, siku yoyote ile, ukisikia mzigo, nong'ona naye, ongea naye, mwambie pastor, hii ina support, hii ina support, ili atuletee wahubiri na wengine na wengine. Lakini kama huu mkutano utamlemea, ataamua pumzike kidogo, anasema hii mikutano ni shida. Lakini kama huu mkutano utaisha kwa amani, atalipa gharama zote bila shida, atapata ufunuo wa kuleta mhubiri mwingine mzuri kabisa. Amen. Wangapi wana akili timamu? Basi kama una akili timamu tutaziona utimamu wake wa vitendo. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu.